Wapenzi wasikilizaji ambao mnatusikiliza, hii hapa ni Red Pro Media, tumekuletea kidogo makala ya haraka haraka. Tupo kwenye simu na Mzee Amsi Wilonja ambaye tunataka kidogo tumuulize mambo matatu ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Toka mkutano ambao ulikuwepo wa East African Community, viongozi mbalimbali wamefika Dar es Salaam na Tshisekedi tumeona amehudhuria pia kwa njia ya Zoom, lakini hakufika Dar es Salaam moja kwa moja. Lakini tumeona pia mkutano mkubwa ambao umefanyika katika mji wa Goma. Watu wamefurika kuwa wengi sana, na hii imeleta maswali kwamba okay, nini kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwamba haraka haraka nichukue dakika mbili tatu za Mzee Amsi licha kwa yupo kazini. Mzee wangu, za jioni,
Salama.
mnaendeleaje huko?
Kiafya naendelea vizuri, sema tu tunanungunika na yale ambayo yanaendelea katika nchi yangu.
Naam. Tuanze moja kwa moja kwanza kwenye swala la mkutano kwa sababu ndio ilikuwa mkutano wa M23 ambao waliufanya ambao wakakusanya wananchi wengi sana. Labda tuanze hiyo kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza. Watu wamefika wengi sana, maanake mwisho siku wote wamekubaliana na utawala wa M23, watu wa Goma na maeneo kadhaa ya jirani.
Hapana, si kwamba wamekubaliana nao. Hilo ni lazima tu tuelewe. Sasa hivi tunatumikisha dalili za kwamba mwenye nguvu mpishe, na kwa sasa hivi M23 ndo wale walio na nguvu katika eneo ile.
Yes. Aha.
Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kukataa. M23 ni wauaji sana, hawajajianza leo, na hiki ambacho wamekifanya tu hapa karibuni Goma, kwa siku mbili zaidi ya maiti 3,000 zimeuawa, na sio hizo tu 3,000, hizo ndo kwa mujibu wa taarifa za vifaa au vikosi vya Umoja wa Mataifa ambavyo pia vinashirikiana nao. So kwa hiyo hakuna sababu yoyote wa watu kutokutii kile ambacho wamefanya, na wakati kwa sasa hivi wao ndo walio na nguvu pale Goma.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ni lazima waje, pasina wao kuja wanaweza kukutana na matatizo pia.
Yes, wanaua kiolela na ni wa expert muhivyo.
Mhm.
Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, ni vitu ambavyo wanavifanya sana.
Yes. Wamelalamika sana mashirika mbalimbali, jamii ya kimataifa na watu kadhaa, viongozi kadhaa kwamba ceasefire, ceasefire, wasitishe vita, wasitishe vita. Lakini pia imekuwa ikiendelea kusikika kwamba bado vita inaendelea. So kwa nini M23 hawapendi kusitisha vita? Au tuseme kwa nini upande zote mbili hawapendi kusitisha vita? Kwa sababu najua wanapigana na serikali.
Pande mbili za wapi?
Kwamba M23 pamoja na serikali, si ndio inakuwa pande mbili?
Yeah, okay. So, masuala ya ceasefire mara nyingi ni mbinu tu ambazo Umoja wa Mataifa kutia ndani pia na hizo hizo shirika ambazo zinatoa hizo ceasefire ili
Mhm. Yes. Mhm.
kuzubaisha mbinu au jeshi la taifa la Kongo, lakini kwamba si kwamba ni jambo ambalo linatolewa kwa nia ya dhati, hapana.
Naam.
Sababu ceasefire ilianza toka Bunagana, alafu ceasefire miezi 4 inapita tena, Wanyarwanda wanakuja wanajiongeza nguvu.
Mhm.
Ceasefire miezi 3 inapita, Wanyarwanda wanajiongeza nguvu na wanaendelea tena kupiga bila kushambuliwa.
Mhm.
Kwa hiyo ceasefire ni mbinu tu ambayo wanatumia, lakini haitoki moyoni kwa wote ambao wanaisema.
Mkutano ambao umefanyika Dar es Salaam, kwako imetoa mtazamo gani? Je, Wakongomani waone tumaini kwenye huo mkutano viongozi walivyokutana?
Mkutano uliofanyika Dar es Salaam si kwamba unaleta tumaini kwa Wakongomani, lakini pia umetupatia taswira, umetupatia sura ya jinsi mataifa au vikundi ambavyo vimegawanyika kulingana na mzozo wa Kongo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kundi ambalo linaungana la Kitusi ambayo ni Kenya, Rwanda, Uganda wamekusanyika, lakini kundi ambalo pia haliendani, linaendana na maoni ya maendeleo ya Afrika ambao ni Afrika Kusini, Angola pamoja na Kongo yenyewe hawakushiriki. Kwa hiyo huo ndio tofauti, ndio mgawanyiko ambao mpasuko umetokea katika nchi za Kiafrika.
Mhm. Okay.
Yes.
Kagame anaendelea kuonekana kwamba bado ana nguvu sana. Siku ile ameongea kwa kujiamini sana huyu kiongozi wa Rwanda.
Kwa Hivyo ndivyo Kagame anaongea kila siku, na ana sababu zote za kufanya vile. Na swala la Kongo aliko tena swala la kujadiliwa kwamba liende tunaenda kushoto kulia. Si Rwanda inayepiga tu Kongo, lakini ni jumuiya ya Umoja wa Mataifa ambayo inapata mafanikio kupitia mzozo wa Rwanda, mzozo wa Kongo, na Rwanda ndio amewekwa pale kinara, na sasa kinara amepitia pia M23 ambao pia ni Wanyarwanda pia. Kwa hiyo ujasiri wake tunauelewa, lakini pia tunajua udhaifu ambao tulio nao sisi kama Kongo.
Swali lingine la msingi zaidi ni kuhusiana na hii hali ambayo inazidi kuendelea huko.
Ngoja tu niache nakupa tumaini, labda muda wangu hautakuwa mrefu sana.
Aha.
Usivunjike moyo, ya, usivunjike moyo.
No, mimi siwezi kuvunjika moyo.
Mara nyingi kwenye interview zako za kale sana nilikuambia kwamba
Naam.
hakuna ulimwengu bila Kongo, ulimwengu unaweza kuwepo bila Kongo. Lakini tofauti ya hiyo nimekuhakikishia kwamba Kongo ndiyo paradise ilifichwa. Kumbuka interview za miaka iliyopita kote, ile ambayo tunaita paradise, Kristo ambayo tunamfundisha, Kongo ndo paradise ilikuwepo na ndo kwenye imefichwa. Ambazo nataka nikuhakikishie kwamba sasa hivi hata mkutano wenyewe wa Dar es Salaam kama wamegusia Seseli ni kwa sababu mwinuko ambao umetokea sasa wananchi wa Kongo, na watake wasitake, wananchi watainuka. Ndiyo Nord Kivu ameshafanikisha vya kutosha, lakini watakachokutana nacho kutoka kwenye Sud Kivu kitageuza ule muonekano wa ule mgogoro ambao uko pale.
Hivi Sud Kivu ndo Mbembe yupo?
Na sasa hivi Sud ndo huko ambako paradise ilifichwa, na ndio hapa ndo chanzo cha paradise ambako Mungu ana ahadi zake katika watu wake.
Okay, Sud Kivu ndo kuna Wabembe. Yaani Sud Kivu ndo tunazungumzia Fizi, Baraka, yani maeneo ya kule ndo Sud Kivu.
Sud Kivu inaanzia kuanzia huko huko ambako Bukavu ukishuka ukienda mpaka kwenye mpaka wa Kalemie kule ndo kwenye Sud Kivu ipo. Na sasa hivi rais amewasiliana na watu wa kule, na nadhani ukifuatilia tu fuatilia na masuala ambayo nchi imeenda ndani ya, kuna majemadari kule ambao wanawasubiri kwa hamu. Sidhani kama watatimiza kile ambacho walikuwa wamepangilia.
Wakongomani ambao wanaongea Kinyarwanda ambao bado mpaka leo hii Wakongomani wengi bado hawajawatambua kwamba ni Wakongomani halisi, wanaonekana kufurahiwa sana na hili swala ambalo linaendelea la M23 kujichukulia maeneo mengi sana.
Ni ushahidi tosha wa kuonyesha kwamba wao sio wa Kongo, sababu haiwezekani kwamba Kongo inavamiwa na shirika zote za Umoja wa Mataifa zinathibitisha kwamba Kongo imevamiwa, lakini wewe ambaye unajiita Mkongo bado unafurahia uvamizi. Ni uthibitisho tosha kwamba wewe si Mkongo halisi.
Hii inazidi kusikitisha, inazidi kuchanganya sana kwa ajili ya kutatua mzozo.
Utatuzi uko wazi tu. Ya, utatuzi uko wazi tu. Kinachokawiza ni kwamba Wakongomani halisi hawajapewa nafasi ya kuwa na nguvu zile ambazo za kujitetea, lakini wakati inakaribia kufika, wakati inakaribia kufika ambapo watajitetea wenyewe bila kuhitaji msaada wa yeyote.
Corneille Nangaa naona bado anaendelea kusukuma gurudumu sana.
Si yeye wa kwanza, walikuwepo wakina Corneille Nangaa wa kabla yake, na miongoni mwao wote ambao walipitia Rwanda kuna mmoja tu ndo alijinasua ambaye alikuwa mzee Laurent Desire Kabila. Wengine wote hakuna ambaye ameshawahi kufanikisha katika hiyo mitego ya kuingia kwenye Rwanda na kujinasua ndani yake. Hawa.
Nisikuchoshe sana muda wako kwa sababu upo busy na kazi. Labda tutakutafuta tena kwa wakati mwingine ambako utakuwa upo huru kwa sababu tukuulize mambo mengi, manake tuna vitu vingi bado vya kuongea, lakini hebu ongea na Wakongomani japo hata kidogo wakusikie kwa neno la mwisho kwa muda huu.
Kwa Wakongo ni jambo moja tu la kwamba niombe kwamba yeyote aliye mahali popote alipo ajichukulie kuwa kwamba kilicho Kongo sasa hivi si jukumu la utawala, ni jukumu la kila mmoja, sababu hatutetei utawala, lakini tunatetea nchi. Hiyo tu ndio ombi ambalo nataka nikuhakikishie, na hili linatuweka wazi kila mtu kwenye maeneo yake, ukijua kwamba yeyote ambaye ni wa asili ya Rwanda anafurahia M23, lakini wakongomani halisi hawafurahii hilo.
Na hapa ni jukumu la kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu jukumu tunalotaka kusema si tu la maneno, bali sasa vitendo. Hiyo ndo kinabaki.
Kuna muda nilikuwa nimesita kidogo kuongea, nilikuwa sababu kuna swali nilikuwa nimelisahau, na hata kama nimesema kwamba nimesha kuaga, lakini tafadhali hebu ijibu hii swali. Bendera saizi wameanza kutangaza bendera ya Republic of Kivu, na bendera imekuwa ikipublishiwa sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo mpaka saizi tuone kwamba Kongo imegawanyika sasa.
Aha.
Hiyo ndoto ya Kongo kugawanyika inaenda kutimia.
Hiyo imekuwepo kwa muda mrefu, ilikuwepo toka, si mwaka huu ndo imeanza, imeanza toka muda mrefu sana, wana maoni hayo, ndoto hizo za kutaka kuigawa Kongo kama nilivyosema.
Si ndio maana nimeuliza kwamba inaenda kutimia au imeshatimia?
Lakini je, ikiwa itatimia, lakini pia ya bado kuna kizungumkuti.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa Kivu ya ile maeneo ambayo sasa hivi wao Wanyarwanda wamedhibiti. Okay, kama ndo hivyo sawa, lakini nakuhakikishia kwamba Kongo imeenea watu wa aina zote, maeneo yote. Sidhani kama utaenda kupatia watu wa kutoka CDC ambao wako mu Nord Kivu kisha waambie kwamba wanatawaliwa na Nyarwanda. Sidhani kama watadumu hivyo. Itakuwa side side ya machafuko miaka nenda miaka rudi, hata kwa wao Wanyarwanda ambao wataitawala.
Asante sana mzee Amsi Wilonja kwa muda wako, na tafadhali tena kwa wakati mwingine endelea kutupatia ushirikiano ikikupendeza.
Shukrani sana.
Asante. Ni mzee Amsi Wilonja, kama vile jinsi mmesikia. Hii hapa nimetoa ni quick update kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naona kwamba vitu vinazidi kuchangamka huko na watu wanazidi kuja na mitazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo nini maoni yako? Nimesema tena bado hii hapa ni meza kwa ajili ya watu wote ambao wanasapoti jamhuri, wanasapoti ya M23 na ambao pia wasapoti M23. Nyote mnakaribisha kwa ajili ya kuja kuzungumza. Kuna wale ambao pia wanaisapoti serikali ya Kongo na kuna wale ambao hawaisapoti serikali ya Kongo licha kuwa pia hawaisapoti M23. Yaani wapo tu, nyote mnakaribishwa kwa ajili ya kuja kuzungumza hivi kwamba tupate mawili matatu yanayozidi kuendelea. Usikose kutufuatilia, subscribe. Hii hapa ni Red Pro Media.